Katika hotuba hiyo, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah aliwashukuru viongozi hao na kuwapongeza kwa kufanikisha kwa mafanikio makubwa uchaguzi mkuu uliomalizika hivi karibuni.
Baada ya kutoa shukurani hizo, pia nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuamua kuniteua mimi kuwa makamu wa pili wa rais. Naamini vichwani tulikuwa wengi, naamini sana, inawezekana hata 20 pengine ilikuwa kidogo, wakapungua mmoja mmoja mpaka akafika pahala mimi nikapata fursa hiyo kuwawakilisha wenzangu katika nafasi hiyo. Niwaombe watendaji, nafasi hii ambayo Mheshimiwa Rais amenichagua mimi ni yetu sote, na juhudi kama ni kazi, hiyo kazi tulifanya sote. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kushirikiana na viongozi wetu, kutoa sapoti kwa serikali yetu, tukahakikisha tunakwenda mbele, na baadaye tutaambizana huko mbele kilichoko. Lakini kila mmoja asione kwamba mimi sikushiriki kwa namna fulani. Kila mmoja alishiriki, naamini kwambieni kwamba nyote mlifanya kazi vizuri. Sasa baada ya hili, Mheshimiwa Rais wakati namuaga na kuja Pemba alinipa maelekezo. La kwanza aliniagiza nimtolee salamu zake na shukurani zake za dhati kwa watendaji wote wa serikali ambao nyinyi ndio wasimamizi wa taasisi hizo Pemba. Mheshimiwa Rais anakushukuruni sana, anathamini sana mchango wenu na amevutika sana na juhudi ambayo mmeichukua hasa kubadilisha matokeo ya kisiwa cha Pemba tofauti na yale matokeo ambayo yalizoeleka miaka yote. Maana sisi wengine tulifika pahala hata wenzetu wakituuliza, hata ukijibu basi anakutizama anakuuliza, asi ndio vile vile. Hata ukijibu mara hii tutapata majimbo mawili, asema ishazoeleka, ndio vile vile tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anakushukuruni sana watendaji kwa kazi kubwa ambayo imesaidia kufanikisha sana ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kumchagua yeye kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naomba nizifikishe shukurani hizo kwenu, na mimi ile dhima iwe imeniondokea ya kutokupeleka salamu hizi. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Rais ameniagiza niliseme hapa, bado anaendelea kupanga serikali yake. Ameanza katika nafasi, baadhi ya nafasi, na kama ambavyo mlisikia juzi na wengine mlikuweko pale, waheshimiwa mawaziri wamechaguliwa na tayari wameshakula kiapo na wameanza kazi. Wakati Mheshimiwa Rais anawaapisha mawaziri, kila mmoja alisomewa majukumu ya kwenda kuyafanyia kazi. Lakini alisema pale Mheshimiwa Rais, kazi hii sote ambayo tumepewa hii kazi, ule mkataba hauna muda. Tafsiri yake ni kwamba ukifanya vizuri utabaki, ukifanya vibaya utaondoka. Ndio tafsiri yake. Sasa mawaziri wote watendaji wao huku Pemba ndo sisi. Lazima kila mmoja ajitahidi kufanya kazi kwa nguvu zake zote, na tuache yale mazoea tulokuwa nayo. Inawezekana ukaiona hii serikali ngumu sana kwa sababu tu unataka ikufuate vile ambavyo unataka wewe. Hakuna serikali ambayo inakufuata wewe. Serikali itafuata misingi yake ambayo imeiweka.
Na kwenye serikali maamuzi magumu ni jambo la lazima. Kila mmoja akae tayari kupambana na mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji nchi. Taasisi zetu kila mmoja ana majukumu yake. Wako wenye majukumu ya kukusanya mapato, wako wenye majukumu ya kufanya mambo mengine, wako wenye majukumu ya matumizi, wako wenye majukumu ya kutoa huduma mbalimbali. Kila mmoja akatekeleze vizuri kazi yake. Kuna utumbo mkubwa sana ndani ya serikali yetu, lazima tukiri kabisa. Wengine huwa hawapendi tuyaseme haya, na mimi huwa natumiwa saa nyingine mpaka message, makamu haya punguza, ili punguza, lakini naenda kulisema wapi? Nikaliseme wapi jamani? Na huo ndio uhalisia. Mimi hata nikisifu hapa mpaka asubuhi, ikiwa jambo halifanyiki vizuri, jamani, nitakuwa sijaitendea haki nchi yangu. Yako mambo Mheshimiwa Rais kila pahala ameyaeleza, hayapendi kwenye serikali yake: wizi, ubadhirifu wa mali ya umma, rushwa, uharibifu wa rasilimali mbalimbali, kutumia madaraka vibaya na mambo mengine mengi. Yote hayo yanajitokeza kwenye taasisi, hayo hayatokei mbinguni, yote yanajitokeza kwenye taasisi, na wasimamizi wa taasisi ndo si. Kwa hiyo nimesema niliseme hili. Mwingine yuko anamkomoa mtu tu kwa sababu ya kudai haki yake, anampiga barua ya uhamisho. Wewe utahama hapa, wewe unatokea hapa, hama peleka pahala fulani. Hayo mambo kwenye serikali hii hayatakuwepo. Niwe muwazi kabisa, lazima tusimamie haki za kila mfanyakazi, na ndio maana tunasisitiza kila mfanyakazi afanye kazi ipasavyo, ili ule wajibu wake awe ameutekeleza, lakini haki yake pia itekelezwe. Lazima watendaji tulisimamie hili. Yako mapato hayakusanywi, yanakwenda mifukoni. Yako hayakusanywi kabisa, yanakwenda mifukoni, lakini baadaye tunalalamika, OC hakuna mwaka huu, OC hakuna mwezi huu. OC zinapatikana wapi wakati hatukusanya? Tukusanye kwanza. Kwa hiyo nachokusudia kusema, kila mmoja asimamie vizuri kwenye eneo lake, ili mambo haya tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu. Tukilifanya hilo tutaweza. Leo asubuhi tulikuwa tuna ziara kwenye maeneo mbalimbali, tumekwenda katika karibu maeneo matatu. Kila pahala tulipokwenda, wale waliokuwepo tumesema na tumeonesha kutokuridhishwa na ile hali. Tumekwenda ZRB kwenye jengo lile, tumekwenda ZBC, tumekwenda kwenye barabara kule wapi kule Mgelema. Kila pahala unapata hadithi tu. Hayapendezi yale mambo. Mkandarasi siku ya kutaka ile kazi anakuja na sherehe na anasema kazi hii nitamaliza kwa muda wa miaka 2. Lakini ikikaribia fedha ameshalipwa, lakini anasema nifanyiwe extension ya muda miezi 3 au miezi 4, kulikuwa na mvua. Wewe unapochukua hii kazi hujui kama kuna mvua. Na bahati mbaya sisi watendaji wa serikali ambao ndio client ndio tunasimama kusema mkandarasi, tunamuelezea mkandarasi aongezewe muda. Hatukubaliani jamani na hii hali. Tumalize miradi yetu yote kama tulivyokubaliana. Kama inatokezea dharura ya kibinadamu hatukatai, lakini siwe ya kutengeneza. Imekuwa ni fashion. Kila pahala unapokwenda mkandarasi anataka muda aongezewe. Lakini wakati wa kugombania ile tenda kuna watu zaidi ya 10 wanataka ile kazi, anakimbilia apate yeye. Akimaliza tu kazi hazifanyiki tena. Hayo hatutanyamaza, hatutanyamaza, tutasema, kwa sababu pesa zile ni za wananchi, walala hoi, wavuja jasho.
Lazima tuzisimamie vizuri, na tusipomaliza hiyo miradi, maana yake nini? Inatuchelewesha kuamua kufanya mradi mwingine. Kwa hiyo nakumbushia tena watendaji wa serikali, wakuu wa taasisi, endeleeni kusimamia vyema taasisi zetu, isifike pahala tukawa na doubt ya mambo mengine. Na mimi naamini sana ili tunaliweza, tukiamua ili tunaliweza, wala halihitaji mzungu kwamba lazima aje mzungu ndo asimamie huu mradi. Tunaweza. Iko miradi mingi imesimamiwa na imesimamiwa vizuri. Sasa hii mingine inaonesha kuna interest fulani ambazo zinatupa shida kidogo. Nimesema nitoe tu mifano ambayo ni mifano haya hiyo ya leo kabisa, na maeneo mengine kila unapokwenda mambo magumu, na ugumu wenyewe kila unapokwenda kuna shida, na shida wenyewe zinaweza kutatuka, lakini tumenyamaza kimya. Ni ile ile biashara ambayo tumeizoea. Tubadilikeni. Tusipobadilika, utaratibu utatubadilisha, alafu utalalamika. Simamieni haki za wananchi, tusibadilishe. Simamieni haki za wananchi. Kila mmoja asimamie utaratibu, sheria inaelekeza vipi, afuate sheria. Tukifanya hivyo, tutaendelea kuwapa matumaini wananchi wetu, tutaendelea kutoa matumaini kwa serikali yetu, lakini na sisi wenyewe tutajipa matumaini ya kuendelea kufanya kazi. Vinginevyo hali haitakuwa nzuri sana. Maana kama uko kwenye eneo la kodi, kodi haipatikani, sisi tutafanya mabadiliko. Wala huwa hatuchelewi chelewi sana, tutafanya tu mabadiliko, tutaweka mwingine, na yeye tukiona hatupati, na yeye tutaondoa vile vile. Si tulisema haina mkataba hii ya mawaziri, na yako wewe vile vile haina mkataba. Tujitahidini sana jamani. Nimesema nije niyaseme haya Pemba ili tuweze kujirekebisha pale ambapo tunaona pana mapungufu ya kibinadamu. Naamini tunaweza. Lakini pia kwenye maofisi yetu nidhamu ya kazi. Lazima watu wawajibike. Nakuta ofisi mtu anaingia ofisini saa 4, akifika saa 7 hayupo tena. Unakuta pahala kuna foleni kubwa sana. Unauliza nini tatizo? Siku hizi kuna sababu unaambiwa network, mtandao. Ndio sababu za sasa hivi unaambiwa hapa mtandao una shida kidogo hapa. Tujitahidini kuondosha urasimu. Tujitahidini kuondosha urasimu. Jambo ambalo linastahili kufanywa leo tulifanye leo, ili kesho tukiamka tutaamka na jingine. Tukiyakusanya haya yote yatatushinda. Maofisini unakwenda, barua imepelekwa leo, baada ya wiki 2 ndio inajibiwa, kama itajibiwa, kama itajibiwa baada ya wiki 2. Ukifika ofisi imejaa watu wanachati na simu, lakini barua kumjibu mtu inashindikana. Tujitahidini, nakumbusha tena, tujitahidini. Tuacheni kufanya kazi kwa mazoea. Jambo hili viongozi wetu wanalisema sana na mimi nalirudia tena. Lakini pia maofisini kwetu tuwe na maamuzi kwa mujibu wa sheria yale yanayostahiki. Unakwenda ofisi, pana mkuu wa taasisi nakwambia hii mimi mpaka nipate taarifa kutoka Unguja. Unguja ndo nini? Fuata utaratibu. Mawaziri hawa wana wasaidizi wao kila level. Kuna katibu mkuu, kuna naibu katibu mkuu, kuna afisa mdhamini, kuna wakurugenzi.
Na kazini lazima ujiamini kwenye eneo lako. Sasa kama kwenye eneo lako unashindwa hata kujiamini, wewe unategemea kitu gani? Wewe umekuwa abuwaka tu hivi. Wewe ukawa unatetemeka tetemeka abuwaka tu. Hujulikani kama umesimama au umekaa kitako. Maana yake ukipewa kazi umetangazwa wewe afisa mdhamini, jiamini kwenye nafasi yako. Usifanye mambo kinyume na sheria. Usifanye mambo kinyume na utaratibu. Fanya mambo kwa mujibu wa nafasi yako. Yako mambo unaweza kuamua afisa mdhamini hapa hapa Pemba. Yako mambo yako juu yako, yapeleke kwenye utaratibu. Yakifika kwa katibu mkuu analiweza ataliamua, haliwezi atafanya consultation na waziri. Waziri analiweza ataamua, hawezi naye atafanya consultation na mamlaka yake ya juu. Tubadilike. Mimi naamini sana tukiweza kuyafanya hayo, kwa kweli tutaweza kufanya kazi vizuri. Umepewa uhuru wa kufanya kazi, kila mmoja ana tool ya kufanyia kazi, sheria, kanuni, katiba. Kwa hiyo tujitahidini sana, kila mmoja aangalie kwenye eneo lake mapungufu yako wapi, arekebishe haraka iwezekanavyo. Usiporekebisha utarekebishwa. Sasa utatazama hiari yako, lipi rahisi kwako? Maana sisi tukiliona tutachukua hatua. Nimeona niyaseme haya, na niligusia suala la haki za watu. Kuna migogoro mbalimbali ya ardhi huko, kuna migogoro mbalimbali huko ya maeneo mengine, mali za watu, mashamba, mahakamani huko na maeneo mengine yote. Tuendelee kujitahidi kutenda haki, tusimamie haki, na lazima tuweke uzalendo mbele. Tusimamie haki. Kila mtu, wananchi wanyonge anaitwa pahala, anakuja mara 4 au mara 5, hata nauli hana. Akija anaambiwa rudi, njoo tena baada ya wiki 2. Akija tena rudi, njoo tena baada ya miezi 2. Hatumalizi. Tusikubali serikali ikahujumiwa na sisi tupo. Tusikubali. Ndugu zangu watendaji, nilisema nije tuyaseme hayo. Niendelee kuwakumbusha wenzangu, tukumbushane. Mimi naamini kazi itafanyika vizuri kwa sababu mna uwezo mkubwa wa kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Rais anakuaminini sana, lakini endelea kumpa imani, aendelee kukuamini. Kwenye maeneo yenu kama kuna miradi inatekelezwa, kaangalieni mikataba yenu kabisa, kaangalieni mikataba yenu. Ukishindwa kuisimamia, tukaona kwamba hukuweza kusimamia hiyo miradi, tutasema we hutoshi, wacha tutafute mwingine naye tutizame. Na wako wengine wako, sisemi wanadoea, lakini wako wana uwezo, maana hizi nafasi ni chache, watu ni wengi. Kila mwenye riziki yake Mungu ndo atampa. Pambana na hali yako, na kupambana ni kufanya kazi vizuri kwenye eneo lako, ukayatimiza yale malengo, ukafuatilia, ukiulizwa ukawa unalifahamu eneo lako. Haiwezekani mkuu wa taasisi tunakuuliza kwenye eneo lako, unasema ngoja tukamwite afisa mipango, ngoja tukamwite afisa gani? Sasa wewe unakuwa mkuu wa taasisi vipi? Hata eneo lako hulijui. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais juzi katika maagizo yake lazima kila mmoja ajue taasisi zake. Wewe unakaa juu kama bosi tu, lakini hata taasisi zako huzijui. Haiwezekani. Tujitahidi tuyakamilishe hayo. Changamoto za hapa na pale binadamu zitakuwepo, lakini mimi naamini tutaweza kufanya kazi vizuri. Lakini pia suala la mizozo ndani ya kazi, unakuta kwenye taasisi moja watu wawili, watendaji wawili wakuu wa juu hawafahamiani, wanagombana. Nagombania nini? Kila mtu ana nafasi yake.
Kila mmoja ana kazi yake, mkuu wa wilaya na katibu tawala, kila mmoja kazi yake tofauti kabisa. Kazi ya katibu tawala ni tofauti, kazi ya mkuu wa wilaya ni tofauti, kazi ya mkurugenzi na wasaidizi wa kurugenzi tofauti. Kila mmoja ana majukumu yake amepewa. Hatuna sababu, lazima tudumishe mashirikiano, tudumishe umoja, tudumishe upendo ndani ya kazi, ndio tutaweza kufanya vizuri. Ukimwona adui mwenzako, hiyo kazi unafanyaje? Huo ushirikiano utaupataje? Nayo mafanikio yanakujaje? Hayapo, utatudanganya tu, na mwisho utakuwa unajidanganya mwenyewe. Yapo hayo, na sisi tunafahamu yapo. Na mwingine ana kiburi, yeye kiburi tu, kile kiburi tu, mimi nina elimu, mimi nina hichi, mimi nina hichi. Elimu yako kama huitumii kwa mashirikiano haina faida. Maana kama elimu haizalishi ina faida gani? Hata uwe na elimu mpaka mbinguni kule, kama haizalishi, sio productive, ina faida gani? Unaweza ukaona PhD lakini ukaona zurura tu na kazi. Na mwingine akawa kamaliza form 3 tu lakini elimu yake anaitumia vizuri. Serikali haitaki kiburi. Serikali inahitaji busara, maarifa, hekima. Pa busara patumike busara, pa kukazana tukazane. Mimi naamini sana tunao uwezo mkubwa wa kuongeza kasi ya kufanya kazi. Tunao uwezo mkubwa sana. Kila mmoja aongeze kasi ya kufanya kazi, na lazima wewe mwenyewe ujiongeze, uwe mbunifu, uwe na maarifa, uwe na busara. Ukishindwa kuwa mbunifu, hiyo kazi yako wewe mwenyewe utaiona ngumu, maana itakuwa kila siku unaenda kufanya kazi hiyo hiyo. Lazima ubuni vizuri. Lakini mimi sina wasiwasi, najua kazi hii tutaifanya vizuri kwa sasa. Kwa hiyo kila mmoja aendelee kujitolea na kujitoa kwa ajili ya nchi yetu, tufanikiwe. Mafanikio haya ni, narudia tena, ni yetu sote. Kila mmoja alipambana kwa namna yake, tukafanikiwa kwa pamoja. Nimalizie kwa kuwashukuru, lakini kuwaomba tuendelee kujitahidi na kufikiria mbinu bora za kufanya kazi kwa bidii zaidi. Sisi sote ni wamoja, Wazanzibari, wa Tanzania, sote ni wamoja. Tushirikiane, tusibaguane, tusidharauliane na tusaidiane. Tukiyafanya hayo, tutaweza kabisa kupiga hatua moja au hatua nyingi zaidi mbele. Itoshe kusema sote tuwe wazalendo, sote tuwe wazalendo wa nchi yetu. Tutafanikiwa tu, na mimi naamini tutafanikiwa. Na mimi nimejenga matumaini makubwa, kwa sababu Pemba na kujua ndo nyumbani na nimefanya kazi muda wote huko, najua uwezo wenu, na mimi sina shaka hata Mheshimiwa Rais akisema kati yao basi tuchomoe mmoja, wawili, watatu, tupeleke maeneo yoyote atakayoona anafaa, na mimi nitatia baraka zangu. Najua popote utakapopelekwa utafanya kazi vizuri, kwa sababu uwezo wa kufanya kazi unao. Lakini na atakayechafua, hata akiniambia nitaambia mzee huyu amechafua. Hiyo ndo tabia yangu, wale mlioshanizoea mnajua. Nitasema tu mzee huyu alikuwa na mashamba 10 kule, kinyume na utaratibu. Kwa hiyo hapo utatizama hiari yako mzee, lakini mimi huo ndio ushauri wangu. Kuna jambo huwa nalisema kila ninapokwenda kwenye mkutano, na naomba na hapa nimelikumbuka nisilisahau tena, bora niseme kabisa. Haki za wafanyakazi wa ngazi za chini, tujitahidini. Naamini kazi hiyo inafanyika vizuri, lakini nalikumbushia hawa wafanyakazi ni watu wa kuangalia sana. Haipendezi hata kidogo. Unakuta pahala mlinzi au walinzi, wahudumu na watu wengine wale wenye nafasi za chini, miezi 6 hajalipwa. Lakini wewe bosi kila siku unakwenda Unguja, unakwenda Dar es Salaam, milioni 1 ya kusafiri wewe unaipata, lakini 50,000 ya kumlipa yule mlinzi huipati. Unanielewa? Ili jambo lisijitokeze kabisa. Kila mkuu wa taasisi akaangalie Na kama yuko anayefanya hivyo usilifanye. Kama ni priority hicho kidogo unachokipata, basi priority ya kwanza anza na hawa watu wa chini, na priority ya mwisho jiwekee wewe mkubwa. Nilishalisema hilo, wananikumbuka wale tuliokuwa pamoja, hasa mkoa wa Kusini, wanalikumbuka vizuri sana, na watu wa biashara nilipotoka wanalikumbuka vizuri. Nilishawaweka siku moja pale mpaka saa 4 usiku nikisema basi leo tukae pamoja tule hapa ili tuone ile dhiki ya mtu kukosa kulala na mke wake nyumbani. Uone yule mlinzi ile dhiki anayoipata kulala pale. Wanakumbuka watu wa biashara, wanakumbuka vizuri. Kwa hiyo ndugu viongozi, na kuombeni sana, wale watendaji wa chini nao ni sehemu ya mafanikio yetu. Madereva, wahudumu, walinzi, tujitahidini. Naamini mnalifanya, lakini nimesema nilikumbushe tu kama binadamu. Fadhakir fa inna dhikra, shekhe yupo, tanfaul mu'minina inshallah. Na hili kila ninapopata nafasi ya kusema nalikumbusha, ili na wao wajihisi kwamba sisi hii haki yetu tunaipata, na muda ambao haikupatikana basi tutumie lugha nzuri kuwaelekeza, jamani, mara hii ulistahiki kulipwa hichi, lakini fedha hatukupata, ustahamili, zikiwepo utalipwa, si ndivyo jamani? Ikiwa una tendency ya kumlipa atakubali. Ikiwa ni ujanja, maneno hayo yanatumika kama ni ujanja, mtakorofishana. Sasa naomba hayo yachukuliwe hatua. Tujitahidini. Wale watu ni watu muhimu sana kwenye kazi zetu. Kila mmoja ana umuhimu wake. Sisemi na wewe una haki zako usilipe, hapana, sijasema hivyo. Mimi nasema kama kuna priority, wale wanyonge tuwaangalie. Sisi tuna advantage nyingi. Sasa lazima tuhakikishe tunajali utu kila pahala, taasisi zetu zote tukaliangalie hilo. Na mimi nitajua kwa sababu wanasema wale, na mimi tunaliweza kwa kiasi kadiri ya uwezo wetu tutakaokuwa nao. Muhimu ni mawasiliano ya karibu na wale watu. Inawezekana mwezi wa kwanza hukupata, miezi miwili hujapata, lakini kwa sababu ya mawasiliano mazuri wala halina shida, takaa sawa tu. Kazi hizi zinahitaji uvumilivu, tuombeane dua, mtuombee sana na nyinyi tunakuombeeni sana, lakini pia na nyinyi wenyewe pia mjiombee. Lakini pia tusisahau kumwombea sana Mheshimiwa Rais wetu, msisahau hata kidogo. Ila ukisali basi Mheshimiwa Rais pia muombee, na mimi pia msinisahau. Maana sema ah, wewe umeambia watu wote waombee, lakini wewe mwenyewe na mimi msinisahau bwana, na viongozi wote, lakini na wewe mwenyewe pia usisahau kujiombea, ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kuyatekeleza haya majukumu. Nia yetu si kumkomoa mtu wala hatutafuti mtu. Nia yetu ni kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanaishi maisha bora, wananchi wa Zanzibar wanapata huduma bora kwenye maeneo yao yote, na kile kidogo ambacho tutakipata basi kitumike kwa faida ya watu wote. Hilo ndio lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Na ile kusema yajayo ni neema tupu, neema iende kwa wananchi huko, na sisi tuko kwenye maeneo huko. Kama maji yanapatikana, umeme unapatikana, barabara ziko vizuri, huduma nyingine zote ziko vizuri, mambo yanakuwa safi. Kazi hii itaturahisishia kazi nzuri sana 2025 penye uhai. Tuchapeni kazi, tuache majungu, tuache fitna, tuache kushutumiana. Na mimi nilisema mapema katika hili, na leo kwa sababu viongozi wenzangu kama kawaida, naomba na hili niliseme sana. Na kukaribisheni muda wote, kwa kuwa kuna jambo lolote kwa utaratibu tuwasiliane, lakini kwa majungu tafadhali usije. Kwa majungu usije, tafadhali usije. Maana alhamdulillah tunasifika sie Pemba kidogo, si haba kwa hili alhamdulillah. Nalisema na mimi ndiye na mimi Mpemba, au sio? Maana angesema waziri wangu angesema do, kaja mtu wa Donge kasema hapa. Nasema mimi mtu wa Kiwani. Hili tunasifika alhamdulillah, tusitiliane fitna. Kwanza serikali hii hatutaki fitna, sisi tunataka kazi. Na ukija ukitia fitna inawezekana wewe wa mwanzo tukaona wewe ndio hufai.
Dr. Mwinyi hataki fitna, na mimi makamu wake sitaki fitna, mimi nataka kazi. La ukweli tuambie, pana wizi, pana ubadhirifu, tupe taarifa, tutalifuatilia. Sasa sipokei majungu, usinitumie message, usinipigie simu, wala usije kwa hilo. Lakini kama kuna ushauri wowote wa kujenga nchi yetu, niko tayari. Ikiwa nalazimika nije, nitakuja. Ikiwa nalazimika nilete mtu, nitaleta. Niko tayari kulisimamia kwa muda wowote. Lakini majungu mie simo, maana hayatanisaidia. Fitna hazitanisaidia. Msifanye hivyo. Sisi sote ni wamoja. Kama unamuona mwenzako anakosea, mrekebishe kibinadamu. Kama wewe huwezi kumwambia, tafuta watu wake wa karibu, mwambie hili silo, hili halifai, hili halitujengi. Najua na mimi nilikuwepo hapa hapa, najua wengine baadhi yenu viongozi hapo washakuja ofisini kwangu kutaka kuacha kazi. Daktari, mimi bora niache kazi. Ambia usiache kazi, alokupa kazi anakuamini, chapa kazi. Alhamdulillah, usisikilize maneno, tukafanye kazi. Hayo hayatatusaidia. Na tuache sifa hii. Kama si Wapemba unasifua kwa majungu, hii sio sifa nzuri, tuiache, tusiharibu Pemba. Hii sio sifa nzuri, tuiache, tusiharibu Pemba. Hata ukipiga simu kule Unguja tutaambiwa wenyewe, na pengine ukimaliza tu litarudi huku huku Pemba, ataambiwa mwenyewe fulani kapiga simu, na tunajua. Yaacheni majungu, hayajengi. Tumekusudia tufanye kazi, tumsaidie rais wetu, tuisaidie nchi yetu, maana tunajisaidia wenyewe. Acheni hayo maneno. Najua wako walioshahesabiwa siku kama nilivyokuwa nahesabiwa mie. Mimi niliambiwa ikifika tarehe ngapi zangu zishamaliza. Namshukuru Mungu. Na wako mengi walioyasema na wajua, lakini nishawasamehe wote. Na nyie wengine mnajua, wamo humu wanajua wote. Hayo hayajengi wala hayatusaidii. Tushikamaneni. Pemba kuna tatizo, viongozi pahala fulani hakuna maji, twendeni pale tupeleke maji. Kuna pahala barabara haipitiki, twendeni pale tufanye juhudi tupeleke barabara. Kuna pahala hakuna umeme, twendeni tufanye juhudi ufike umeme. Viongozi sote tukiamua tunaweza, na mimi naamini tutakuwa tumefanya kazi ya mfano kabisa. Hata Mheshimiwa Rais akija, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na changamoto moja, mbili, tatu, lakini sisi tumetatua kwa kiwango hichi. Hatuna uwezo wa kuweka lami. Swala la lami Mheshimiwa Rais tutakuachia wewe. Ataona tumemsaidia. Lakini si kazi yetu akija tunalalamika tu, yani sisi kazi yetu kulalamika tu. Tusilalamike wazee wangu. Watendaji, kama tulivyofanya kazi kipindi hicho vizuri, naamini kipindi hichi tutakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi vizuri zaidi. Na mimi nitafurahi sana, na mimi nikuhakikishieni mashirikiano makubwa sana. Muda wowote tutashirikiana. Na nimekuja na waziri wangu maksudi, na Dr. Khalid si mgeni Pemba, vichochoro vyote anavijua. Kwa hiyo ikitokezea hata mimi kama nina dharura siwahi, basi yeye atakuja kuniwakilisha. Almuradi kazi ziende vizuri. Hatuna sababu ya kwamba tusifanye kazi vizuri. Naomba nimalizie pamoja na yote, lakini bado narudisha shukurani zangu za dhati kwenu. Msivunjike moyo, jengeni morali ya kufanya kazi na serikali ya awamu ya 8. Tutaweza kufanya kazi nzuri zaidi. Ni serikali ambayo inahitaji matokeo. Ni serikali ambayo inahitaji matokeo. Tunasema result based government. Nimalizie kuwashukuru viongozi nyote, nikutakieni kila la kheri. Mungu atubariki tuweze kuyasimamia yote mema, na kila ambalo kuna ovu basi Mungu asitupeleke huko na tuyaache kabisa.